Rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma, just come. Stop hanging. Ndaweka. Huku side yako nani? Side yako. Side yako. Rudi nyuma, kuja rudi nyuma tena. Hivyo tuko sawa. Hebu toka dereva aone. Kata side yako, kata side yako. Kata side yako nani? Ngoja. Angalia huko, gari ende huko. Na songesha nyuma kidogo. Songesha nyuma gari kidogo. Haya, cut. Yes. Yes. Aturudi nyuma, nyuma, nyuma kidogo. Kuja be, kuja tu. Kuja tu. Kuja tu, rudi nyuma Paul. Kuja tu, uko sawa? Kuja tu, uko sawa.
Kasongo one time,
Paul, vile ulikuwa tu, uko sawa.
one time, ataenda one time.
Uko. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa.
Every leader must
Paul, kuja tu, kuja tu, kuja tu. Paul, kuja tu, Paul kuja tu.
wewe Kasongo one time.
Hapo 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 Paul.
Sema ukweli.
Haya. Nataka hii gari itoke hapa, hii gari. Hii gari ni ya nani hii? Itoke kwanza, isimame mbele, inaharibu picha. Tafadhali, this vehicle itoke. Isimame pale mbele. Isimame pale mbele tafadhali. Fungulia hiyo gari ipite. Excuse me boss. Fungulia gari ipite. Haya, tungependa wananchi wote wasongee karibu, songea karibu. Songea karibu muone viongozi. Tafadhali. Njoo karibu, njoo karibu, njoo karibu. Wakazi wote wakuje karibu. Haya, Harambee! Harambee! Matungu oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ati walisema ati Cleo hawezi ingia hapa Harambee. Hao ni mafala si mafala? Hao ni mafala si mafala? Ati anasema ati hapa ni bedroom yake. Ambia huyo mtu mfupi kwamba sasa niko hapa kwa bedroom yake, nataka nikojoe nilale. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Leo tuko na viongozi wetu hapa. Tuko na mheshimiwa aliyekuwa speaker wa National Assembly, JB Muturi, ako pale, acha tuwevie. Vile vile tuko hapa na party leader wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa ako hapa. Vile vile tuko na kiongozi wetu shupavu, our captain Kalonzo Musyoka. Vile vile tuko na ndume, mwanaume shupavu, Governor George Natembeya. Vile vile tuko na mbunge kijana shupavu, mwanaume mbunge peke yake ambaye hajanunuliwa Kakamega, Peter Salasya. Ako wapi Peter Salasya? Ako wapi Peter Salasya? Wapi Peter Salasya? Ama ameenda kununua ile kitu. Vile vile sasa ndio huyo Peter Salasya. Vile vile nataka kuintroduce the party leader, my party leader. Mnajua party leader wangu kweli? Mnajua chama yangu ni gani? Chama yangu inaitwaje? Party leader wa chama cha DCP, Riggy G mwenyewe. Mumeona Wamunyoro? Mumemuona leo live? So kwa sababu tuko na mkutano mwingine kule Bungoma, sisi tumesema, sisi kama United Alternative Government tumesema kwamba Hatutatishwa. Jana mumesikia tumeanza ziara yetu ya Western Region. William Ruto alikuwa kule Finland ama sijui alikuwa wapi. Vile alisikia kwamba tumeanza mkutano yetu ya Western Region, amekimbia mbio, amekuja Kakamega. Sasa anaambia wale watu wake ati huyu kijana Cleo na watu wa United Alternative Government wasifanye mkutano mahali popote. Sisi tumesema tumejituma kukomboa Kenya. Munaona utawala huu ni utawala wa kufanya mpaka SHA sasa hivi haifanyi. Munaona utawala huu ni utawala wa kuongeza kodi. Sisi tumeamua hata kama atatupiga risasi leo, mimi Cleo nitakufa, lakini nitakuwa nimeokoa maelfu na maelfu ya watu. Ndiposa tumekubali, tumesema tushikane, tuhakikishe serikali hii ni ya one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Vile vile tumekubaliana sisi wote hapa kwamba ukitaka kuua nyoka unaua na mayai yake. William Ruto akienda one term, Barasa anaenda one term. Si hapa ndio kwa Barasa? Barasa najua huko hapo kwa bedroom yako unasikia. Najua hata umeenda sasa kwa choo umejifungia ndani. Wewe Barasa, nataka tumpoint tumwambie wewe Barasa, wewe ni one term. Nikisema harambee mnasema one, nikisema Barasa mnasema harambee. Barasa! Barasa! Nimekuja kuanzia safari yangu ya ugavana hapa Bulimbo, hapa kwa kituo ambaye anapiga kura. Jameni, si mtanipe yako hii time? Ah, msinirushe jameni. Mumeona vile mumehangaika, si ndio? Mimi nimejikaza miaka 5, nimemwachia afanye kazi. Lakini nasikia kaunti yetu imeharibika kabisa. Nimesikia sasa hivi anapiga watu kila mahali anaenda. Ati kama unampinga anakuja anakupinga. Leo ningependa mnyamaze. Ningependa mnyamaze msikie hii. Barasa leo mnajua kijana yangu hapa anaitwa Jeremiah Wabuti. Barasa ameenda kwa boma yake akapata wamama wakikunywa chai. Amepiga huyo kijana, amemkatakata. Ningependa kwa heshima, huyo kijana yeye alisema tu kwamba anataka kukuwa mbunge, anataka kusimama kiti. Kwani ni makosa kijana yote kusimama kiti? Mimi naomba tafadhali, ile damu ndugu yangu Jeremiah Wabuti amemwaga hapa, nimesema hata kama huyo Jeremiah ni mguu nusu, hata kama huyo Jeremiah atakuwa kipofu, mimi nitasimama na yeye kwa ile azma ambayo anataka ya kuwa mbunge wa kaunti. It is unfair. Sasa hivi tumempeleka mission. Tunataka tutafute ambulance, hata kaunti haina ambulance. Tunamtoa mission tumpeleke kule Aga Khan. Wamekata Jeremiah, kichwa imepasuka. So Barasa, hiyo fujo ambayo umeleta kwa kaunti, mwisho wako umeanza leo. Nataka nikaribishe Mheshimiwa George Natembeya atuongeleshe.
Haya, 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 Harambee hoye! Harambee hoye! Tumefika hatujafika? Unajua tulikuwa hata tumetoa shati. Jamaa wanasema komando hawezi fika hapa. Wananijua kweli? Wako na habari kweli? Iko mahali Western hii ambayo hatuwezi kufika sisi? Iko mahali kweli? Hatuwezi tukauziwa uoga. Na wakati tuko na wageni, hiyo uoga hatununua hata kidogo. Harambee muko?
Nikisema harambee, sema one term. Harambee! Harambee! Leo tuko na wageni. Wageni wetu wamekuja kuthibitisha vile huwa tunawaambia kwamba Waluhya ni watu wa one term. Wacha nione kwa mkono one term, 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 one term. Sisi tumeamua ya kwamba 2027 sisi tumekuwa tunatupa kutupa kura kila mahali kila mahali. Wakati huu tunaweka kura zetu pamoja, ama namna gani? Na kwa hiyo meza ambayo imeondoa umaskini sehemu zingine ikaleta hapa, hiyo meza ikikuwa ndogo tutaivunja tujenge meza kubwa, ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu? Sisi tumeamua hivi, ningependa msikilize. Tumesema mwaka wa 2027 kutakuwa na watu wawili kwa ballot ya president peke yake. Kutakuwa na Ruto na candidate ya upinzani. Watu wangapi? Mukienda nyumbani muende mlale usingizi, sisi hatugawanyiki hata kidogo. Tumeelewana? Hata vijana wetu ambao walikataa kuingia kwa broad based wakati ODM inaingia kwa broad based, wakina Osotsi, wakina Sifuna, tunawaambia nyumbani ni hapa, si ndio? Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Hatutakubali hata mmoja wetu atengeneze barabara yake ili Ruto apate nafasi ya kupata miaka mingine mitano. Jamii yetu ya Waluhya, wacha niambie mimi kijana Natembeya. Hii mambo ya ukataa mambo nyinyi mnajua mimi nilianzisha, si ndio? Na sisi wote tumesema tawe, ama namna gani? Aibu, aibu ya viongozi wetu hapa Kakamega ni Salasya peke yake kwa upinzani. Hao wengine wote wanakula mafuta ya Ruto huko, sio? Tumesema wacha wakule mafuta, lakini ikifika August 2027 wote wanafanya nini? Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wametuletea aibu. Taifa lote la Kenya linasema Ruto ni one term. Viongozi wetu ambao tumechagua wanasema Ruto ni two term. Hata leo wako aibu ya kutufungia barabara hatusifike Harambee. Kwani nyinyi watu wa Kakamega mmefinywa namna gani? Iko uhuru hapa ama hakuna uhuru? Hakuna uhuru hapa. Kakamega, freedom is coming. Uhuru inakuja, si ndio? Hii mambo ya ujinga ujinga bwana tukubali. Na hata kesho tunaenda Chwele. Vile tumekuja kwa boma ya Barasa leo, kesho tunaenda kwa boma ya Wetangula. Wacha alete ujinga huko, ataona. Kenya iko na freedom, tuko na katiba, si ndio? Imagine hao watu wanakubali Ruto anakuja Kakamega, si ndio? Kutoka Sugoi anakuja Kakamega, lakini hawataki Eugene anatembea kutoka Bungoma akuja Harambee. Hao watu nani alaani hao bwana? Tunasema wakwende ama wasikwende? Wakwende ama wasikwende? Haya, funga, maana wakati umekwisha. Funga, funga, tufukuze watu. Funga bwana, panda hapa bwana, mwembeza kwa wapi? Nikisema mna ati kamera iko huku. Mimi naona watu wengine wamekuja tu kuangalia. Hii ni vita ambayo kila mtu aparticipate. Tumeelewana? Tafuta kitambulisho, tafuta kura. August Ruto ni one term. Tumeelewana? Mtu asiwadanganye ati kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Mutaona next year vile tunaondoa Ruto kwa njia rahisi na anaenda nyumbani. Tumeelewana? Harambee, funga, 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 funga. Funga bwana, funga. Nikisema mnasema tawe, si ndio? Umaskini, ufukara, vita, ushuru, ushuru, UDA, UDA, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula, Kasongo, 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 Barasa, Barasa, Bulali fakini kabisa. Sasa ningependa nimkaribishe Party leader wa DAP pia wasalimie Mheshimiwa Eugene. Makofi ya Eugene.
Harambee hoye! Harambee, harambee! Nyinyi ni watu wa one term. Tukisema harambee tusikie one term, sawa sawa? Harambee! Harambee, harambee! Kina mama peke yao na watoto harambee! Wanaume na vijana harambee! Ah, ninyi ndio wenyewe, mjipigie makofi. Harambee umeamua. Kenya hii wiki jana tumeelezwa 75% ya Wakenya wameamua hawana imani na serikali ya Ruto, aende wapi? Nyumbani. Kule mlima 89% kwa Riggy G wamesema aende wapi? Nyumbani. Kule kwa Kalonzo Lower Eastern na Eastern 85% waende wapi? Ruto amekuwa Finland, kule Europa, akaambiwa Western ndio wanafuatia mlima, ndio wanafuatia Eastern, na Western wamefika 78%. Na wameambiwa Wamalwa na Riggy G, Kalonzo na Matiang'i, ndugu JB, huyu gavana Natembeya, wako wanatembea huko. Akaambiwa United Opposition wakipita huko, Western inatoka 78%, ikifika 85% umeanguka kura. Kasongo hakulala Nairobi, amefika tu hivi kubadilisha nguo na kukimbia kuja Western siku ya leo. Hapa Western tuko na team ya two term ya broad based government, wako hapa kwenu Kakamega siku ya leo. Leo tuko na alternative government ambayo iko hapa ni ya one term, na ndio sababu leo tunaweka historia. Either mambo ni mawili, either unaokoa Kenya ama unaokoa Kasongo. Wale wako Masinde Muliro wameenda kupigia Kasongo magoti, wao wanataka ati waokoe Kasongo wamuongeze miaka 5, ati wanasema two term. Mnakubali hayo maneno? Sisi tuko hapa siku ya leo tumesema tunataka tuokoe Kenya. Ruto aende one term, tusimuongeze hata siku moja, hata mwezi moja. Aende asiende? Elimu ameharibu hajaharibu? Afya ameharibu hajaharibu? Uchumi ameharibu hajaharibu? Ndio sababu tumesema aende one term. Mtatuunga mkono jamani? Lakini kuna wengine wanasema eti huyu jamaa tumwachie hii 2027, ati atuachie 2032. Saa hizi Wetangula na Mudavadi wako Kakamega wamepigia Ruto magoti. Tuko na magavana watano wa Luhya, wanne wamepigia Ruto magoti pale Masinde Muliro University. Hapa katika timu ya Okoa Kenya, Komboa Kenya, ni gavana Natembeya peke yake amesimama na Wakenya. Makofi kwake jamani. Kwa wabunge wote Kakamega hii waliochaguliwa wote wako Masinde Muliro wamepigia Ruto magoti, wanasema two term. Ni mwanaume mmoja tu, Omwano Muwanga, kijana mdogo huyu. Sasa sisi tunataka muamue, tutembee pamoja jamani. Munakubali tutembee na Riggy G na watu wa mlima? Tutembee na huyu Kalonzo na watu wa Eastern? Tutembee na JB na watu wa kule Embu? Tutembee na Matiang'i na watu wa Kisii? Jicho Pevu na watu wa Pwani? Vile Wamalwa alitembea na Professor Rashid Mzee, akatembea na Kibaki, akatembea na Ngilu, wakaunda serikali. Mko tayari tuunde serikali? Tupunguze ushuru, turudishe Linda Mama, wamama wetu wazae bure, serikali walipie, turudishe Edu Afya, watoto wetu watibiwe. Wangapi wanasema Ruto aende aende? Nataka nilete kijana power, kijana shupavu, PK Salasya wasalimu na atuletee wageni wetu.
Haya, vijana, vijana power! Bas, mumeona Waziri Eugene Wamalwa, mumeona JB Muturi, mumeona Riggy G, mumeona kapteni mwenyewe Kalonzo Musyoka, na mmeona Nate mwenyewe. Noma si noma? Bas, Mimi nikiwa nimesimama hapa, mimi ni kijana ambaye nimetembea Kenya hii yote mzima. Nimeenda mpaka kule Isiolo, padi tukapigwa magari zetu mpaka masasi. Lakini nikakuja nikasema hii nchi yetu ya Kenya haiwezi ikakombolewa na mtu mmoja. Na nikakuja nikatambua kuna Riggy G ambaye anasema sikiza ground. Alafu kuko na Eugene Wamalwa anasema mwamko mpya. Alafu tuko na Kalonzo anasema komboa Kenya. Nikasema kwa sababu kitu ambayo nilifanya nitembee Kenya, mimi ni kijana mdogo ambaye nimetoka katika maskini, na pia mimi nataka vijana wengine wakuwe kama Peter Salasya, tukuwe na wengine kutoka hapa Harambee waishi maisha mazuri. Na wakati sikuona kama opposition ilikuwa haijaonyesha ishara tosha, hiyo ndio ilifanya nikaenda mpaka Namanga, ikaenda mpaka Lunga Lunga, kote kote Kenya. Lakini sasa venye nimeona Riggy G ameleta power mpya na viongozi wamejipanga, that is why nimesema pia mimi niungane nao. Mnakubali tuungane nao ama tusikubali nao? Jana last week nilikuwa nilienda kwa county government ya Kakamega. Nikaenda nikaambia Barasa, gavana wetu hapa, niko na viongozi serikali ambayo inakuja 2027, na sitaki mchanganyiko yoyote, sitaki kelele yoyote. Lakini nikamwambia tutakuja hapa na hii ndio serikali ambayo inakuja. Sitaki kuona uchafu ya vijana kuanza kusumbua principals wangu. Sasa nimeambia ile takataka nyingine ilikuwa inarusha mawe na vyana vijinga vya magara kuzukuroze vinivi. Murang'a. Mimi nataka niseme hivi, mbunge wenu hapa anaitwa Nabulindo. Sasa kuna finance bill ambayo wameleta katika bunge. Sisi mnajua mimi tumekuwa mstari wa mbele kupigania Mumias Sugar. Lakini hao wakora wameenda, kumekuwa na ile excise duty ambayo wameenda wametoa wa 500 wameenda mpaka 88 shillings. Ili ya kwamba sasa wapatie nafasi makateli kuimport sukari iangamize masukari zetu za sukari zetu kama Mumias iende chini. Na wakaleta tena tax ya kubeba miwa kutoka mashambani. That means I want to tell lakina Nabulindo, lakina Mumias West na wengine, hiyo finance bill ikikuja tuungane pamoja tuipinge. Sawa sawa? Sawa sawa? Serikali iko hapa. Mmeona hiyo jina hapa? Mmeona kile hapo? Mmeona Natembeya? Ai bwana, mnakuja komba watalani sasa hilo lamu. Mrio mno.
Sasa tunaleta vigogo wa vyama vingine ambavyo tunaungana nao kwa muungano wetu, lakini si hapa ndio Cholera Ward? Si mnajua Nuru Okanga? Si hata yeye ni kiongozi shupavu? Mnakubali tutembee na Nuru Okanga? Tutembee na yeye. Sasa nataka nilete JB Muturi, party leader wa DP ambaye amekuwa Attorney General wetu. Karibu bana JB.
Harambee! Unajua hapa kuna shida, kwa sababu tumezoea kusema harambee na sasa tuko harambee kwenyewe. Wacha niwaambie watu wa Harambee, wakati nilikuwa kijana mdogo, nilipoanza kufanya kazi hapa Bungoma, nilikuwa natembea hapa. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua pahali inaitwa Harambee, alafu nikifika Nairobi iko Harambee House. Sasa hapa nataka kujua Harambee hapa. Mumesikia maneno yale mumesikiza kutoka kwa Peter Salasya, mumesikia kutoka kwa Kileo, mumemsikia gavana shupavu George Natembeya, mumemsikia Eugene Wamalwa. Sasa hapa Harambee, hapa Harambee, msimamo ni gani? Ati mnasemaje? Ni one term? Murio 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 muno. Ni one term. Mimi sitapeana sababu nyingi kwa vile masaa imeenda, lakini ningetaka tu kutoa sababu moja ile mimi inafanya niambie mtu wa Harambee, mtu wa hii ni Matungu. Si yule kijana alikuwa anafanya kazi pale bungeni, mimi namjua, alikuwa ofisa moja yangu.
Lakini niko na sababu moja tu. Huyu mtu anaitwa Kipchirchir Kasongo Arap Ruto. Ati amekonda? Sasa haya, mimi sikusikia hiyo. Sasa mumesikia amekuwa ng'ambo. Unasikia anachukua ndege, anakomboa ndege private jet. Hatoi pesa kutoka kwa mfuko yake. Tulipokuwa tunazunguka na yeye 2022 alikuwa anasema ati ataweka nyinyi pesa mfukoni. Leo ile kidogo ilikuwa mfukoni ndio hiyo anatoa, anakomboa ndege, ile ndege mpaka iko na hospitali ndani yake. Kwa sababu Kasongo hataki kusimama popote. Akisikia kuna homa anatibiwa kwa ile ndege. Sasa wewe mkaaji wa hapa Harambee Matungu, wewe ndio unagharamia hiyo maneno. Ati anatuambia ameenda kuombaomba wazungu pesa, amekuja mkono tupu. Akaambia wazungu, ameambia wazungu kule, msisome ile mnaona vijana wetu wakiandika kwa mtandao. Si mnaona vile wanapiga na hizi simu? Na hawa vijana wamesoma. Ati anasema msisome, anaambia wazungu msisome hayo. Hata msisome ile mnasoma kwa gazeti ya kutoka Kenya. Muniamini mimi William Ruto, ile mimi nawaambia. Wazungu wameangalia, wakamwangalia vizuri, na iko msichana amesema kitu hapa. Wakaangalia wakaona, hai, hiyo nchi inaisha. Wakamwambia wewe Ruto, atitizi wazungu tukuamini. Amerudi hapa mkono tupu. Alafu ile kitu mbaya zaidi inahusu mtu wa hapa. Bunge letu, wale wabunge, mmoja wao wako hapa, Mheshimiwa Kamene kutoka Machakos. Wameenda pale poti ya Mombasa. Wamekuta kuna sukari ililetwa na ikafichwa hapo. Sasa inawekwa kisirisiri, inapelekwa hii factory inaitwa Kibos. Hiyo sukari imetoka nchi za Brazil na nchi za Mauritius. Sasa nikashindwa, William Ruto, ulisema utaweka mama mboga mkulima pesa mfukoni. Kumbe William Ruto alikuwa anataka kuweka pesa mfukoni kwa mkulima wa Brazil na mkulima wa kule Mauritius, kwa sababu kilo moja, tani moja inapokuja hapa Kenya kutoka nje inanyang'anya mkulima hapa Harambee, inanyang'anya ule mwenye anatumika kusafirisha, na hata mwenye duka mwenye angeenda kununuliwa na yule mwenye kulima kama angepata pesa. Lakini hiyo pesa sasa inaenda kukuliwa na wakulima wa kule Mauritius na Brazil. Na tena hii sukari ilikuja kitambo. Kasongo ni mkora sana. Ime expire. Lakini bado anataka tu, kwa sababu anataka kurokota pesa ya kufanya kampeni. Ndio sababu namusikia ametoka ng'ambo, amekuja mkono tupu, amekuja ile pesa amerokota kutoka kwa hiyo sukari, sukari ambayo ime expire, ambayo inanyanyasa mkulima wa hapa. Ile pesa sukari ndio amekuja ameita viongozi hapa Masinde Muliro University leo ati wamsaidie apate muhula wa pili. Je, hapa Harambee huyu mtu anaitwa William Ruto mnahitaji hata saa moja tarehe 10 mwezi wa 8? Kwa hivyo hapa tunasemaje? Tunasema tawe aende. Na mnajua huyo mtu ni muuaji. Huyo mtu mjua ni muuaji. Lakini mimi mkulima wa hapa, mimi nataka kukusihi, kwa sababu hii si porojo. Bunge imeenda pale, imekuta hiyo sukari. Wakati mkulima wa Mauritius na Brazil anafaidika kutoka na ile jasho ya kutoka wa Mkenya hapa. Wewe ni kiongozi wa aina gani? Ndio tunasema harambee! Harambee! Sitapeana sababu zingine. Hizo ni hiyo inatosha. Asanteni sana.
Sasa tumebaki na viongozi wawili na hao wote wamekuwa manaibu wa rais. Tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, huyu amekuwa naibu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na Rigathi Gachagua, ni naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Ati Barasa gavana anataka kuzuia the 10th vice president wa Kenya kuingia Harambee, inawezekana? Anataka kuzuia the second deputy president of the Republic of Kenya kuingia Harambee, inawezekana? Ati anataka kuzuia the 10th minister wa defense, amesimamia majeshi yote, ati nisikuja Harambee, inawezekana kweli? Sasa nataka Mheshimiwa Kalonzo wasalimu, na sababu nimekataa mambo ya Kasongo, mmesema ametembea ng'ambo, hakuja na pesa. Alikuja na nini? Alikuja na nini? Alikuja na nini? Sasa hao wanaenda kukutana na mtu ya Ebola, hata huyo Barasa mchungane naye kabisa. Karibu mheshimiwa.
Asanteni watu wa Harambee, Mulembe, Mulembe handi, Mulembe bosi. Sasa kwa sababu ya wakati, mimi nimeona maajabu leo hapa Harambee. Ukiona wewe unatumiwa na kina mama, jifiche kabisa. Kwa kilomita 5 kina mama walikimbia mbele yetu, tutaonana mundu kwa mundu. Yaani hao wakora wanakimbizwa na kina mama, mjipigie makofi. Nimeona maajabu ya kina mama.
Kakamega County. Hii sio mara yangu ya kwanza, nadhani hata ya pili. Nimekuja hapa Bulimbo School, hata mimi na Mulindo, hata na Mulindo mjumbe wenu. Mimi nilikuja kumkampenia, nakumbuka tulikuwa na kileo, lakini watu ni rahisi sana kuchaguliwa, lakini kulinda uongozi na uonekano ni kiongozi ni jambo ambalo linahitaji busara. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja na tumeshuhudia, tunasema kusema Bwana Ruto wako anasimamia usalama. Hawa ni wananchi wa Kenya. Hakuna haja wapigane na mawe, na kuna idara ya polisi, lakini idara ya polisi imegeuka ndio inaongoza magoons. Hakuna tofauti na magoons. Kazi ile muhimu tutafanya ni kurekebisha polisi, wawe wakikutana na wewe anakupigia saluti na sio kusimamia magoon. Kwa hivyo wewe Ruto, ambie your principal secretary wako. Imagine mimi kama mimi ningepigwa mawe pia leo hapa, dunia nzima ione the 10th vice president alipigwa mawe kwa Governor Barasa. Sio Barasa anaingia aibu, wewe Ruto mwenyewe. Lakini tunajua umepata na bubuasi kwa sababu siku zako zimebaki chache kama rais, kwa sababu wananchi hawa watakupigia kura ya kwenda nyumbani. Ni kweli si kweli? Huu ni wakati wa ukombozi. Mimi nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Nimeona ukombozi hapa. Hii ni revolution time. Huwezi ukazuia maji ya mto Nile kuelekea Mediterranean Sea. Haiwezekani. Yaani unazuia Riggy G na Kalonzo na Eugene na Bwana Tawe, utafika wapi? Dunia imekuwa wazi, vijana hawana kazi, na hii serikali imeshindwa 67% vijana wote Kenya hawana kazi na hawana hata matumaini. Kwa hivyo wawekezaji wakiona tabia hii ya magoon, ikiona tabia ya polisi ambayo haitekelezi maslahi yake na jukumu lake, wanaona hawezi kupeleka pesa zao kwa nchi ambayo inatengeneza ama inatawaliwa na majambazi. Kwa hivyo lazima turegeshe heshima ya Kenya. Wangapi wako tayari kuregesha heshima?
Wajue hiyo kuregesha heshima ni vile tumeona leo. Hatuwezi kuuziwa uoga, haiwezekani. Tutapasua. Na mimi leo natolea kina mama Bulimbo, kina mama Matungu na wasichana wenyewe walikimbia akasema hatutaki, sisi ni one term. Harambee! Harambee! Jamaa aende ama asiende? Aende kabisa. Wangapi anasema aende? Weka mkono juu, aende, aende, aende. Asanteni, wacha ndugu Riggy G wasalimie. Thank you.
Na mimi nimetolea nyinyi kofia. Mimi kama kuna watu nimeheshimu Kenya ni wamama wa hapa na vijana. Ati huyu Barasa, hii mtu ya Kasongo alifunga barabara na mawe, wamama wamefukuza wakora. Sasa wewe Barasa, kama ni kutafuta wakora, si utafute wakora wako na maana, hao wanafukuzwa na wanawake wanatoroka. Vijana hoi, kwani nyinyi ni wakali namna hiyo? Mkasema lazima tufike hapa, si ndio? Mimi nimefika hapa na salamu nyingi tangu jana, na mimi nimekuja kusikiza ground. Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake nisikize ground, nisisikize? Hapa Harambee, hapa Matungu, munasemaje? Ati munasemaje? Harambee munasemaje? Akina mama munasemaje? Vijana munasemaje? Kakamega nasemaje? Hapa ni one time. Wacha nijaribu nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimefika hapa kusalimia my cousins. Si nyinyi makuzo wangu? Hi cousins. Hi kuzo. Cousin hi. Makuzo hi. Hi makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makasi ni watembeleane wasitembeleane? Makasi ni watafute pamoja wasitafute? Makasi ni wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimekuja hapa mambo ya familia, kwa sababu mtu akiona familia yake inapangiwa akose kuwaambia atakuwa na makosa. Mimi ndio nilikuwa na hii Kasongo, mimi ndio nilimsaidia tukiwa na watu ya mlima akakuwa rais. Kweli ama uongo? Huyu Kalonzo Kasongo alikuwa amekwama. Magharibi walimkataa wakapigia Raila. Nyanza wakamkataa wakapigia Raila. Ukambani wakamkataa wakapigia Raila. Northeastern wakapigia Raila. Wamasai wakapigia Raila. Yeye alikuwa na watu yake na watu yangu. Makosa kubwa imefanyika Kenya. Mtu ya kulaumiwa ni Riggy G. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Mimi na watu ya mlima ndio tulikosea Wakenya. Wakenya wote walijua hii mtu ni mwizi. Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wetu, akatuambia watu ya mlima, tafadhali, hii mtu ni mwizi, atapora Kenya itakwisha, msichague yeye. Tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta kwa sababu ya sisi kuwa watu hawasikii kiongozi, tukajifanya wajuaji, tukamuunga mkono Ruto. Kenya ikapata matatizo. Kwa niaba ya watu ya mlima Kenya, niko hapa magharibi nikiomba watu ya magharibi na Kenya nzima msamaha. Sisi ndio tumeletea Wakenya shida kwa kumchagua huyu Kasongo. Lakini kwetu wanasema kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi.
Na nimekuja kuambia nyinyi wale watu ya mlima milioni 4, kulikuwa na wengine 1.5 wakachagua Raila. 5.5. Wale wamejiandikisha mpya ni 7 million. Sisi kwa sababu ndio tulileta shida Kenya, mimi na watu ya mlima ndio tutaongoza kurekebisha hii makosa, kufukuza Kasongo aende nyumbani one way. Na mimi naomba watu ya Mulembe Nation tuungane kwa hiyo kazi. Muko tayari? Wapo wanasema Kasongo aende nyumbani. Nyinyi mnajua siku Rais Mwai Kibaki Kenya ilipata maendeleo. Mimi naomba vile tulishikana 202, watu ya Mlima Kenya na watu ya Mlima Elgon, watu ya Mulembe Nation na watu ya Mlima Kenya, tuungane, tushikane, tutunde serikali pamoja, tufukuze Kasongo. Muko tayari? Kazi ni muko tayari? Sasa nikiwa hapa nimwambie, mimi kuweko mkichezewa, mulipangiwa na Kasongo na Musalia na Wetangula. Mimi niko na mkataba. Hii ndio mkataba ya Magharibi. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Hii mkataba iliandikwa na William Ruto, wakaandikiana na Musalia na Wetangula ya kwamba Wabaluya wapigie William Ruto kura, naye akiingia apatie Wetangula kiti ya speaker wa National Assembly, akiingia apatie Musalia cabinet secretary, prime cabinet secretary. Hiyo mawili alitimiza. Yale mengine yote iliandikwa hapa, iliandikwa ya kwamba, wacha niangalie, niangalie nisiangalie. Haya, mnaelewa Kizungu? Muko sawa? Na mbona mnatumiwa Faruku mtu ya standard 2 kuongelesha nyinyi? Ikaandikwa, pursuant to the principles of equity in national development and fair allocation of national resources in the Kenya Kwanza administration, we shall endeavor to fulfill the following development obligations to ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya, of the counties of Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia, and Trans Nzoia between 2022 and 2027. 1. Completion of all incomplete and stored bitumen road projects within the said counties in 5 years. Imefanyika haijafanyika? Ni uongo si uongo? Number 2, construction of accumulative 1,000 kilometers of new roads in the 5 counties. Kuna barabara imejengwa? Ni uongo si uongo? Allocate national, number 3, allocate nationally raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory and other factories. Sasa kuliko aweke pesa anunue diffuser mpya, alipe wakulima na wafanyikazi, alipanga na Wahindi akanunua Mumias. Tunapokea leo Mumias ni ya William Ruto, amejificha kwa Wahindi. Hivi majuzi William Ruto alipunguza bei ya miwa kutoka 6,500 mpaka 5,500. Hiyo 1,000 imeenda mfuko ya William Ruto. Haya, number 4, establish industries for fisheries and mining. Kuna factory amejenga yote. Haya, connect also in the 5 counties. Mumewekewa stima. Provide clean water for domestic purposes and ni uongo si uongo? Kwa hii mkataba Ruto ametimiza mambo mawili peke yake. Amepatia Musalia kazi yake na bibi yake na watoto wake. Amepatia Wetangula kazi na mabibi zake na watoto wake. Sasa niulize, Musalia anasema akikula Waluhya wamekula.
Wetangula anasema akikula Waluya wamekula. Mumekula chochote? Sasa wacha nimwambie, mimi niliita Musalia, niliita Wetangula kwa sababu pia mimi nilikuwa na mkataba na Ruto. Mimi hatukuandikania, lakini tulikubaliana nikuwe deputy president, ajenge mabarabara kwetu, stima nini. Akaruka. Nikaita Musalia na Weta, nikaambia Omwami, hii mtu ameturuka. Sisi tumepata kazi, mimi nimepata deputy president sawa. Weta umepata speaker sawa. Musalia umepata sawa, lakini watu wetu. Mimi nikaambia mimi napigania watu yangu. Mimi nikaambia Musalia na Weta twende tukatana na hii mtu. Na wewe Weta, kwa sababu kizungu yako ni kali, wewe ndio utaanza. Akasema hapana, sitaki kuanza. Mimi naogopa hii mtu. Nikauliza Musalia, tufanye nini? Musalia akaniambia, Mwami, hii kiti nimepata, unaona nimeumia siku mingi. Sasa nikifuata wewe anaweza chukua hiki na unajua yangu hapana iko ndani ya katiba. So wacha mimi ninyamaze, mimi na Mama Tesi tukula kule kidogo. Nikamuuliza na Waluya, akasema inafikaka pahali mtu anafikiria mambo yake kwa kwanza. Haya, nikaenda kwa Weta, nikamuuliza bwana speaker, wewe ulipata yako. Hii Nzoia pahali unatoka inaenda. Hii rami hakuna, stima hakuna. Weta, situkaze hii mtu atufanyie na afanyie my cousins huko kwa Baluya. Weta akaniambia, wewe Riggy G, unajua pale kwetu hii Waluya hawana mambo mingi kama watu ya kwetu. Mimi nikipata kiti wanatosha. Sasa hakuna haja mimi niharibu uhusiano yangu na Ruto kwa sababu ya hii Waluya. Sasa nikamuuliza, si hii Waluya ndio walikuchagua? Akasema ananichaguaga tu, anasema ati mimi nikiwa Ford Kenya ati Simba hawaongelei kitu kingine. Nikamuuliza how? Akasema wewe wa mwami, wachana na Waluya. Hii Waluya wakipata ugali wapate shilingi 200 wanapiga ku, si kama watu wenu. Nikamwambia mimi wacha nipambane na hii Kasongo, ile itatokea itoke. Nikaenda nikaangalia Kasongo kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe si uliniahidi utajenga barabara? Si uliniambia hii fanya ama tuonane? Akaniambia mimi nitafukuza wewe. Nilikuwa nafikiria anacheza. Akaita Wetangula akasema uda jama tufukuze hii mtu. Nikafukuzwa. Lakini barabara kwetu sasa zinaendelea. Kwa sababu mimi napiga kelele. Mimi namkalia hii mtu analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa huyu Musalia na Weta hawasaidia watu ya magharibi. Naomba nyinyi maekasi ni mumalizane na hiyo watu kabisa, hiyo watu ni bure. Na mimi nauliza, kwani nyinyi hamna wanaume? Si Natembeya yako, si Eugene Wamalwa wako, si Sifuna yako, si Malala yako? Mbona mnafuata watu, mnafuata tumbo zao? Leo wamekuwa State House hapa Kakamega, ati wanaandika mkataba ingine ya Waluya. Uongo mwingine, mtakubali? Mtakubali? Sasa unajua pale kwangu aliponifukuza akaweka mtu ya Yesa. Mtu anaitwa Soprano. Mumeshasikia hiyo mtu? Mumeshasikia? Sasa kwa sababu akasema mimi nataka nifukuze Riggy G kwa sababu wanatetea watu, niweke mtu ambaye haniulizi swali. Akaweka yeye, kila kitu ni Yesa. Akiitwa, wewe Soprano, kuja hapa. Kuna hivi vijana ya Gen Z wananisumbua, wananichora cartoon, wananiweka kwa jeneza, mimi naaibika. Funga hawa, piga risasi, ua hawa. Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Hakuna tofauti ya Soprano na Musalia na Wetangula. They are birds of the same feather. Hata Musalia siku moja tulienda kutangaza baraza la mawaziri, tukaambiwa tukue na Kasongo hapo wakitangaza. Sasa mimi nikauliza Kasongo, unataka tukue na wewe tutangaze kitu hatujaona? Na ikienda pale na hatujui, unataka sisi tusikie pamoja na wananchi? Wacha tuone umeweka nani ndio tusimame na wewe. Akasema wewe Rigathi, wewe uko kichwa ngumu sana. Lakini akaenda kwa ofisi tukawachwa na Musalia. Musalia anatetemeka, omwami, omwami, wewe unauliza rais maneno kama hiyo? Nikamuuliza, wewe Musalia, unajua kwa hii list unaweza kuta jina yako hapana iko? Anatetemeka namna gani? Sasa ile mtu ya kwangu anaitwa Soprano ndio najaribu kusaidia Kasongo huko mlimani. Sasa akienda mkutano watu wanacheka tu. Akifika kwa mkutano anasema Ni fire si fire, ni noma si noma, ni soprano si soprano. Soprano ni bure si bure. Tumeelewana watu wetu? Hapa ni one term. Na mimi nimwambie, kwetu tunaua nyoka na mayai. Ukifukuza Kasongo ufukuze Barasa, na ile watu yote wanafuata yeye, kwa sababu kufukuza Kasongo peke yake haitoshi. Hawa wabunge ya Western wote wamenunuliwa na Kasongo, wamewachana na nyinyi. Kwa hivyo mkitaka kufanya mabadiliko ni mfukuze Kasongo na wabunge wa. Hii Barasa ni one term, si one term. Sasa wewe Barasa ulikuwa unatupangia vijana hapa mawe ati kuwakisha moto kwa barabara. Si kwanza ujengee hii watu barabara, si wapatie stima, si wapatie maji. Sasa maendeleo ya kuvuka barabara na watoto, hiyo ni kazi gani? Na ni makosa kutumia watoto vibaya. Hao vijana watafutiwe kazi, hapana patia hao mawe kupiga wenzao. Sasa kama wangepiga Natembeya ni mtoto ya nyumbani. Mbona wewe gavana Barasa uko mjinga, unatumiwa na Ruto, unapatiwa pesa upatie vijana wapige Mluya mwenzako. Ni mjinga si mjinga? Ni mjinga si mjinga? Unajua hiyo maneno ndio amejaribu pale mlimani, anapatia Wakikuyu pesa wapige Wakikuyu. Naomba nyinyi my cousins wa Luhya, vijana, hata kama hamuna kazi, ni makosa kuchukua mawe kupiga Eugene Wamalwa ndugu yako. Ni makosa kuchukua mawe kupiga Malala ndugu yako. Don't be used to fight your own brother kwa sababu ya pesa. Lakini hawa watu wanatembea na Kasongo hawana akili. Wakipewa pesa na Kasongo wanaweza hata ua mama yao. Si ndio? Si ndio watu wetu? Mnataka nirudi tena? Mnataka nirudi? Sasa Kasongo alikuwa anasema huyu Riggy G ni mkabila, hana wafuasi nje ya mlima. Hapa niko na wafuasi kana ama sina? Wapi wafuasi ya Riggy G? Sasa wewe Kasongo, wacha nikuulize. Unasemanga mimi sitoki mlima. Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni Wamunyoro? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa wewe Kasongo ujue Riggy G yako na wafuasi Kenya nzima. Si ndio? Na tumekubaliana na hao wangwana. Tukikubaliana ni Eugene Wamalwa, zote tutampigia kura. Nyinyi mko tayari? Tukikubaliana ni George Natembeya, sisi wote tutampigia kura. Tumekubaliana. Na tukisikizana ni Kalonzo Musyoka. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, wangapi watampigia kura? Na tukisikizana ni Man Riggy G. Tukisikizana ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, huyo jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Juzi juzi amekuja pale Nyandarua kwa mazishi pale inaitwa Ol Kalou. Mliona? Nikakutana na yeye hapo. Nikamwambia Kasongo, sikia. Hakuna boma haina mzee mwenyewe. Hili ni boma langu. Ukuje pole pole na adabu na usilete kiherehere hapa. Akaketi hapo. Nikiongea pale nikamuona. Nikajua hii jamaa nimemtafuta siku mingi. Nimemtafuta siku mingi. Nikaona wacha nimpatie maneno. Akiwa ameketi hapo na hakuna kitu anaweza fanya. Watu wananipigia makofi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Akiwa ameketi wapi? Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Na nikamwambia umezoea kuita mimi mkabila. Kama wewe ni mwanaume jaribu leo hapa. Jamaa alishituka akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Iko kijana yangu nimefundisha hapo anaitwa Medho, iko na mandevu. Kijana ya Mau Mau. Kijana mdogo kama huyu Salasya ya miaka 34. Akaona Kasongo hapo. Akamwambia Kasongo, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Matungu, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Western Province, my cousins, naomba tafadhali tuungane pamoja, tutafute one single presidential candidate ya kupeleka Ruto nyumbani, ndio Kenya yetu isimame. Tumekubaliana? Wangapi wanasema one single presidential candidate, one single presidential candidate? Na mimi naomba hao viongozi wenu, Huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleo Malala, huyu George Natembeya, mshike viongozi wenu. Support your leaders. Huyu Natembeya anasema heshima ya Waluhya, mimi naunga yeye mkono. Yeye anasema mambo ya ufakara hataki ikuwe tawe. Mimi naomba you support your leaders, msimame na hawa, alafu mambo itakuwa sawa sawa. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Na huyu Cleo Malala mpatia gavana. Cleo Malala apate gavana. Malala anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi nasema Cleo Malala gavana, Cleo Malala. Huyu Malala ni deputy party leader wangu. Mimi naomba mumshike hapa nyumbani, akae hapa mpaka Disemba. Mkishapitisha yeye, mnipatie ya kuanzia mwaka ujao tuzunguke Kenya, lakini mumshikilie hapa nyumbani. Mtamshikilia? Kilio ashikiliwe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.